Sisi kama Jibu Maji Tanzania tumekuja Tanzania kwa ajili ya Watanzania, nikimaanisha kwamba tumekuja kwa ajili ya kuboresha maisha ya Watanzania na kuensure kwamba Watanzania wanapata the best quality water kwa bei nafuu kabisa hapa hapa Tanzania. Jibu Maji Tanzania tumekuja Sabasaba kuonyesha what we have, na tuna bidhaa tofauti tofauti across the country hapa nchini. Kama mheshimiwa alivyosema, tuko hapa kwa ajili ya kuendeleza nchi yetu na kujenga viwanda. Na kwa sasa hivi Jibu Maji, mnaweza kuwa mnajiuliza kwa nini Jibu imekuja kwa wakati huu. Sisi Jibu Maji ni kwamba cha kwanza, kama nilivyoeleza mwanzoni, tumekuja hapa kwa ajili ya kuboresha maisha ya Watanzania. Meaning kwamba sasa hivi sisi kama Jibu Maji tunatoa fursa kwa ajili ya Mtanzania kumiliki, kuendesha na kuzalisha haya maji unayoona hapa. Haya maji mnayoona hapa mbele yenu ni kwamba haya maji yametengenezwa hapa hapa nchini, hapa hapa Dar es Salaam. Na ni kwamba haya maji yapo katika kiwanda chetu kimoja hapa Kurasini. Mpaka sasa hivi Dar es Salaam yenyewe tuna viwanda 6. Ukiachana na Arusha, Babati, Singida, Iringa, Dodoma tuna viwanda viwili hapo, na Morogoro pia tupo, Same tumefika. Na ukijumlisha hivyo vyote ni kwamba mpaka sasa hivi tuna viwanda 18. Na hiyo fursa ni kwamba ni kwa ajili ya Watanzania na zinamilikiwa na Watanzania. Na hivi viwanda 18 plus zinamilikiwa na zinaendeshwa na Mtanzania. Ni kwamba sisi kama Jibu Maji tupo hapa kwa ajili ya kuwezesha vijana wadogo au vijana wa jamii, kuwapa employment au kuwawezesha kupata kazi. So katika viwanda vyetu vyote sasa hivi tuna wafanyakazi zaidi ya 50 na bado tunaita watu wengine wajitokeleze kuja kusaidia kujenga nchi yetu katika kufungua viwanda. Na sio kwamba utahitaji mtaji mwingi, no. Hivyo viwanda vyote unaweza kumiliki kwa bei nafuu kabisa. Ukiachana na hiyo, kitu kingine hicho tumekuja ni kwa ajili ya ladha. Maji yetu ni kwamba ni tofauti. Unaweza kuuliza kwa nini maji yenu yako tofauti na makampuni mengine. So sisi katika teknolojia which tumekuja nayo, kuna kitu kinaitwa, tunatumia teknolojia ya reverse osmosis, lakini pia tunatumia UV light kusafisha maji yetu. Meaning kwamba maji yetu unapata, tunatoa minerals zote kuhakikisha kwamba maji unayokunywa ni maji kama maji. Na tumeshukuru sana, tumepata support nyingi kutoka kwa Tanzania, wametupa moyo, wamependa kujua zaidi kuhusiana na Jibu. Na baada ya hapa kazi bado hatujaanza. Hapa ilikuwa step ya kwanza kuelimisha Watanzania wenzetu. Tunapenda tu pia kuwapa Watanzania fursa ya kuwa mawakala wetu. Hiyo fursa tunapongeza na tunaomba Tanzania mjitokeze kwa wingi. Tupo hapa kwa ajili ya kuwawezesha tufanye biashara, lakini pia tuhakikishe kwamba Watanzania wenzetu wanapata maji mazuri na kwa bei nafuu, au maji safi kama tunavyosema, maji safi, bei nafuu. Na kingine ni kwamba ajira, kama nilivyosema mwanzoni, kazi yetu ndo kwanza imeanza kwa hapa Dar es Salaam na kwa hapa Tanzania. Sisi tunataka kuhakikisha kwamba by mwaka kesho 2021 tuwe tuna viwanda zaidi ya 50 vyote vimilikiwa na Watanzania. So bado tuna kazi kubwa, bado tuna kazi ya kufanya. Na mimi kama Cuthbert Mbowe ni kwamba sitalala, nitahakikisha kwamba Watanzania wote watakuwa na uwezo wa kumiliki, kuendesha na kutengeneza haya maji kwenye viwanda vyao. Kwa ajili ya kusaidia Watanzania, tuna bidhaa 4 which tumezileta sokoni, which tunasaidia Watanzania kuweza kusave hela zao katika matumizi yao ya maji, ikiwemo hii lita 20 which ukianza mwanzoni ni 35,000 kwa mara ya kwanza. Baada ya hapo ni 5,000 milele. Ni kwamba wewe unakuja kufanya ujazo. So bidhaa ya kwanza lita 20, lita 19, lita 5 na lita 3. Hizi zote ni kwamba tunafanya ujazo.
Yeah? Hii hapo ukifanya ujazo ni 5,000, lita 20 yenye koki. Hii kama una mashine nyumbani ya dispenser pia ni 5,000 kufanyia ujazo. Hii hapa lita 5 kwa kufanyia ujazo ni 2,000, na hii lita 3 tunafanyia ujazo kwa 1,500. So hiyo ni ujazo. Ukiwa unaanza mwanzoni, hii hapa lita 3 ni kwamba tunauza kwa bei ya 3,000 tu once. Ni kama mitungi ya gesi. Ukinunua mara ya kwanza ni hiyo bei. Baada ya hapo ni kwamba unakuja kufanya ujazo. So hii hapa lita 3 ni 3,000 ukiwa unaanza. Baada ya hapo ujazo ni 1,500 milele. Lita 5 ukija kufanya kununua ni 3,500, lakini ukija kufanya ujazo ni 2,000 tu. Lita 5 hiyo. Lita 19 ni 19,000 kwa mara ya kwanza. Ukija kufanya ujazo ni 5,000 tu kama una mashine nyumbani. Lakini kama mimi binafsi lita 20 ndio nayotumia haswa. Hii hapa nimeanza nayo ilikuwa 35,000 mwaka jana. Baada ya hapo mpaka leo zaidi ya miezi 9 kwa mwezi natumia 5,000. Sasa ukipigia kwa Mtanzania mwenzangu, hii ndo mimi naona ndo bei zaidi na ndo bei bora. Lakini ukiachana na hiyo, pia sasa hivi tumekuja na hizi chupa za aluminium lita 1 za Jibu, kwa sababu sisi pia tunataka kuhakikisha kwamba hatuharibu mazingira. So sasa hivi tumekuja na hizi za aluminium kwa ajili ya kutunza mazingira. Na hii hapa ya lita 1 aluminium sasa hivi tunauza 10,000 tu. So mimi binafsi nipenda kuwashauri wa Tanzania, epuka gharama nyingi. Mimi nyumbani natumia hizi mbili unavyoziona hapa, na kopo langu na lita 20 yangu. Nachofanya ni ujazo tu sasa hivi. Masuala ya kununua sifanyi tena. Asanteni na pia karibuni. Kama mngekuwa na maswali zaidi au mngependa kujua zaidi kuhusiana na Jibu Maji Tanzania, tupigie 0757 12 12 12. Narudia 0757 12 12 12. Asanteni.